Kuna ugonjwa Yanga wanaumwa.
Wanaumwa nini?
Sisi tunajua Yanga wanaumwa. Wachezaji wa Yanga wanaumwa. Yaani ile timu mzima ile inaumwa. Sawa? Sasa hili ndio natakiwa wao wajue. Kama hawajui, sisi kama watu wazima tunawaeleza kwamba Yanga gonjwa gonjwa. Kama Yanga gonjwa gonjwa inataka tiba. Na tiba mbadala haipatikani kwa wale wazee wa 10%. Kuna watu maalum ambao wanatoa tiba mbadala. Umeelewa? Sasa wao wana siri za kujua kwamba tutawapataje hawa wazee wetu, tushirikiane nao kama wanataka ushirikiano. Hawalazimishwi. Kama wanataka kwenda hivyo wanapokwenda acha twende, lakini nadhani kwamba hata miezi miwili kama tutakwenda hivi, ndani ya miezi miwili Yanga kutakuwa na machafuko.
Machafuko gani?
Makali sana. Haya matokeo tunakuwa nayo Yanga ikienda ndani ya miezi miwili mbele huko, machafuko makubwa sana. Kwa sababu tayari unampisha mpinzani wako achukue kile kijiti. So bado pointi moja wewe wa klabu. Sawa? Kwa sababu wale kama wanawategemea hawawezi kuufungua mtego huu, hawawezi. Na kila siku inapotokea hivyo, ninapokuambia kwamba Yanga ina slow puncher, huwa tunaifungua sisi. Lakini mara hii watu kidogo inaonekana kama ni ngumu kwa sababu kufungua ni kipato. Sasa kuna wakati kipato kinapelea, unaamua kuacha. Kwani Yanga yangu peke yangu? Yanga si watu wote. Sasa kwa nini kila siku mimi nitoboke nitoe mfuko wangu hela yangu tu natoa? Nini maana yake? Kwa hiyo kama wao viongozi wapo hili hawalijui, basi na hili wanatakiwa walijue, timu ishughulikiwe, vinginevyo watamleta kocha mwingine mpya atakuja kuja kufundisha Yanga. Matokeo yake bila kutibu huu ugonjwa, matatizo yatakuwa bado yako pale pale.
Maana yake Pedro Gonçalves kuondolewa kwenye kikosi cha Yanga si tiba.
Si tiba. Si tiba, haitoshelezi tiba hiyo.